Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, dakika 2.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba wizi wa fedha za escrow uliibuliwa na gazeti moja linaitwa The Citizen. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi upande wa kudhibiti na ufuatiliaji wa makosa ya jinai, ushoga ni kosa la jinai, ugaidi ni kosa la jinai, wizi, mauaji ni makosa ya jinai. Na sisi makosa ya jinai huwa hatufichi wahalifu. Kwenye makosa ya jinai, fulani akimuua fulani, lazima fulani na fulani huyo tufuatilie. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya ushoga, tukipata taarifa kupitia chanzo chochote cha habari kwamba fulani na fulani wanafanya ushoga na ni kosa la jinai, sisi tunapeleleza, na mpaka sasa sisi tunapeleleza ili kuona hawa akina Seif na akina Zitto wanaotajwa, tunapeleleza kuona kama kosa hilo la jinai lipo kweli. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya gazeti kuandika watu fulani ni hatari. Kila siku tuna kitengo cha kukata magazeti ambayo yanahusisha jinai, alafu tunafungua majarada tunapeleleza. Kwa hiyo hata waliposema kwamba Mheshimiwa Selasini ni gaidi, ugaidi hauna cha kusema. Huyu akiwa labda Mkristo hawezi kuwa gaidi, huyu akiwa mbunge hawezi kuwa gaidi, huyu akiwa nani hawezi kuwa gaidi. Na tulikuwa tunachunguza kuona kama Selasini anayedaiwa kuwa gaidi ni gaidi kweli, lakini tumekuta sio gaidi, Selasini sio gaidi. Kwa hiyo na sisi tukichunguza tukibaini kwamba Zitto na Maalim Seif sio mashoga, hatutaendelea na upelelezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie alichokisema Mheshimiwa Mwakyembe. Kama kwenye upande wa kashfa ambao sisi sio jinai, wale ambao wameumizwa waende mahakamani. Sisi polisi tuendelee na uchunguzi, na niwahakikishie katika nchi hii yeyote ambaye anatenda kosa la jinai, hatutaangalia cheo cha mtu, hatutaangalia dini ya mtu wala nafasi yake katika jamii. Kwa hiyo hao wanaotajwa hao, sisi tunaendelea na uchunguzi na tukibaini tutawafikisha mahakamani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, kichwa cha habari cha magazeti kesho hicho.